It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye channel yako pendwa hii ya TZ Spy TV, niweze kukusogezea magazeti yetu ya leo ya siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2022. Kwa haraka haraka nikianza na gazeti la kwanza, ni gazeti la Mwananchi kama kawaida. Habari ya kwanza inasema kwamba Benki ya Dunia kuipiga jeki sekta binafsi nchini, ukurasa namba 5 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ukatili, wazazi wa mwanachuo aliuawa wafunguka, kurasa namba 6 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi inasema kwamba mambo magumu, kesi ya Sabaya ng'ang'ania ni kesi ya kupikwa, dai hakuna uchunguzi uliofanyika. Bado anasisitiza ni siasa, aeleza alivyofunga ndoa na Jessica. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba gari lenye namba za serikali la naswa sawa la kutwa na kilo 430 za dawa za kulevya, wawili mbaroni, mmiliki asakwa. Habari zaidi unaipata pia kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mabasi ya kasi sasa mwendo wa kidijitali. Habari zaidi ni kurasa za ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mchakato mrithi wa Tulia huo, kurasa namba 4 utapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mbinu sahihi kulinda figo. Ukishika gazeti lako la Mwananchi utapata hizi taarifa kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Zanzibar Leo. Kama unavyoona, habari ya kwanza inasema kwamba vyuo vikuu vyafunguliwa tena Afghanistan, kuruhusu wanafunzi wa kike. Ukurasa namba 11 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mamlaka ya kamata vyombo vya moto 140. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Kenya kuandaa mpango wa mageuzi ya kiuchumi na kijamii. Habari nyingine inasema kwamba ASA yabainisha mbinu kukabili uhaba mafuta ya kula. Na ukurasa namba 19 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba serikali haijapandisha bei bidhaa za vyakula. Ukurasa namba 3 tutapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mita mpya kudhibiti upotevu wa umeme ZECO. Ukurasa namba 2 utapata habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Mwinyi atengua viongozi. Hiyo ni habari zaidi unapata pia kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba waziri ahamasisha kilimo cha miwa, ataka Zanzibar ijitosheleze uzalishaji wa sukari. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la mchezo ambao ni gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa inasema kwamba anzeni kuhesabu sasa, penati ya utata ya Yua Prison. Habari nyingine inasema kwamba Eseki wapagawa, wapigwa stop na CAF. Habari nyingine inasema kwamba Pogba amerudi mzigoni. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Tanzanite hakuna namna leo. Habari nyingine inasema kwamba ligi kuu inasema Ijumaa leo atacheza Azam na Dodoma Jiji. Hiyo ni mida ya saa 10. Habari nyingine inasema kwamba Diarra atua kibabe, Nabi achekelea atoa ya moyoni. Habari nyingine kubwa inasema ni big match ya Amani United na Midbro leo Ijumaa saa 5 usiku. Habari nyingine kwenye gazeti lako la Mwanaspoti ni kubwa inasema kwamba msome mkali wa kubeti ndani. Kurasa zaidi za ndani utapata taarifa kuhusu hizi habari nilizokusomea hapa kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Uhuru. Ya habari ya kwanza inasema kwamba naibu spika kuchaguliwa Februari 11. Habari nyingine inasema Kikwete ataka umakini CCM kwenye uchaguzi. Ukurasa namba 3 utapata hiyo habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mpango wa miaka 10 kumwenzi Nyerere wazinduliwa. Ukurasa namba 14 kuna habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba 45 miaka ya CCM tangu kuzaliwa kwake Februari 5, 1977. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti ya Uhuru inasema kwamba Musoma yageuka kijani. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwasili mkoa Wamala leo kwa ajili ya kuongoza wanachama wa CCM katika kilele cha maadhimisho ya miaka 45 tangu kuzaliwa. Ukurasa namba 2 utapata taarifa zaidi. Baadhi ya miradi ya Rais Samia anazindua kukagua miradi ya maendeleo kwenye thamani ya shilingi bilioni 126 katika wilaya za Musoma, Butiama na Bunda. Mradi wa hospitali ya rufaa kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ya Kwangwa, ujenzi wa chujio la maji Bunda, mradi wa Mugango. Ndio vitu atakavyoenda kuzindua kwa Musoma. Atazindua pia ofisi ya makamu mkuu wa wilaya Butiama, atazindua majenzi ya jengo la halmashauri ya Butiama ambapo mradi huo utagharamia shilingi bilioni 3.2 na unatarajia kukamilika. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Warioba ataja siri tatu za CCM kuwa chama cha mfano wa Afrika. Ukurasa namba 7 utapata maelezo zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti ya Uhuru inasema kwamba machifu wakemea wanaopinga ushirikiano na serikali. Ukurasa namba 3 utapata taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Majira. Habari kabisa ya kwanza inasema kwamba madiwani kulinda wapitisha bajeti ya TARURA. Ukurasa namba 4 utapata maelezo zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba watoto kutoa maoni uboreshaji wa mitaala. Hii habari unaipata kwenye kurasa namba 3 gazeti la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba watu 26 wafariki kwa radi Kongo. Hii habari ni kwenye kurasa namba 19 gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Majira inasema kwamba Rais Samia hakuna viongozi wa dini. Ni kwa kuwataka mahakama kutenda haki, washauri kesi zinazonyima watu haki zifutwe, wadai zinachangia msongamano wa mahabusu gerezani. Kurasa namba 4 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine kwa gazeti la Majira inasema kwamba viongozi wa mpito machinga lawamani. Habari zaidi pia unapata kwenye gazeti la kweli la Majira. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Majira inasema kwamba mpango mkakati wa kukomesha mauaji waja. Habari unaipata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Majira. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ya kwanza kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba Sabaya adai kesi yake ni kubambikiwa. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Nipashe, Mwanga wa Jamii. Habari nyingine kwenye gazeti lako hili la Nipashe inasema kwamba Kikwete atoa neno utendaji wa Samia. Hii ni kwenye kurasa namba 2 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba CCM yaweka mtegoni vigogo wa halmashauri, ya shangaa kilomita 5 kujengwa miaka 5. Kurasa namba 2 kwenye gazeti la Nipashe utaipata hii taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba mgomo wa mabasi ulivyotikisa Iringa. Habari nyingine inasema naibu spika kujulikana Februari 11. Habari ya michezo kwenye gazeti lako hili la Nipashe inasema kwamba Yanga yaitisha Mbeya City FC. Kurasa namba 24 utapata taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jiji. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Azam FC mabingwa mchuano ya vijana. Ukurasa namba 20 unapata taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba mradi wa maji wa bilioni 1.6 wahujumiwa Buchosa. Kurasa namba 2 kuna taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Jiji. Habari nyingine inasema kwamba serikali yaanika mpango mkakati wa umeme nchi nzima, kueneza umeme vijiji vyote nchini ndani ya miaka 4 ijayo, vitongoji 64,000, vijiji 12,300 kunufaika. Shilingi trilioni 7 kufukuza giza nchi nzima. Ukurasa namba 4 unaweza ukaipata hii taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kinyang'anyiro cha unaibu spika ni Februari 2. Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Nela Mwihambi atangaza tarehe ya kuchagua naibu spika. Ukurasa namba 4 utapata habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba kichwa cha mlinzi aliyeuawa Arusha chapatikana. Ukurasa namba 2 utajua hii taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Mwinyi atumbua watano Zanzibar. Kwenye ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari picha kama unavyoona, huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye picha pamoja na mkurugenzi mtendaji wa International Finance Corporation IFC Makhtar Sop Diop mara baada ya kufanya mazungumzo yao Ikulu Chamwino Dodoma. Kishika gazeti lingine ni gazeti la Ijumaa. Habari ya kwanza inasema kwamba Rayvanny akwama Wasafi. Habari nyingine ni Paula anasema nikirudi mtakoma. Habari zaidi unazipata ya ukiwa umeshika ile gazeti lako la udaku la Ijumaa. Habari nyingine inasema exclusive, Wema amesema nyota yangu itang'aa hata kama hata nikifa, adai kuna watu wanaomba izimike. Kwenye ukurasa namba 2 na namba 3 utapata taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba nani mwenye bahati kumuoa Zuchu. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Marioo wafokea Mondi na Hamo. Hili ni gazeti la Ijumaa, ukilishika utapata hizi taarifa kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Tanzania Leo. Habari ya kwanza inasema kwamba IFC laahidi neema kwa Rais Samia na Machinga. Kwenye michezo Tanzania Leo inasema kwamba Feitoto waongeza nguvu Yanga. Ya habari kubwa nyingine inasema kwamba miaka 45 ya CCM, Samia ni kiongozi wa kihistoria CCM, amejikita katika utoaji huduma za jamii. Shaka uvunja ukimya siri ya uimara wa CCM ni chama baba mwalimu na mkombozi. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti la la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Mwinyi awatumbua viongozi watano Zanzibar. Habari kubwa nyingine inasema Kikwete amesema Rais Samia shujaa wa maendeleo, atoa neno zito uchaguzi ndani ya CCM, asisitiza kuchaguliwa viongozi wenye sifa. Ukurasa namba 1 na namba 2 utapata taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine la mwisho nililonalo siku ya leo ni gazeti la Champion ambapo ni la michezo. Habari inasema kwamba Yanga vs Mbeya kesho saa 2:30 usiku. Ya habari kubwa nyingine inasema kwamba vigogo Afrika wagombea saini ya Feitoto. Ya Yanga SC yamweka sokoni bosi yafunguka. Habari nyingine inasema kwamba Yanga watamba kulipiza kisasi Simba kwa Mbeya City. Habari kubwa inasema sisi sio wao. Watoa kejeli wasema hao wanaoonea Simba hii ni Yanga nyie, wawaambia Mbeya City. Habari nyingine inasema kwamba Bangala na Diarra watumwa tiketi fasta, Nabi awashushia muziki wote. Habari nyingine inasema kwamba mtakoma unyama wa Simba umerejea. Ni mechi ya jana dhidi ya Prison, Tanzania Prison, ambapo Simba ilitoka na goli 1-0. Habari nyingine inasema kwamba Simba SC wajipanga CAF bila ya Chama. Habari nyingine ni za mechi Cross Dongo inasema kwamba Man United na Middlesbrough watacheza siku ya kesho tarehe saa 5 usiku, na Barcelona na Atletico watacheza Jumapili saa 12:15 jioni. Yani magazeti niliyokusomea ya leo niliyoyapata, ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zaidi zinazokuja kwenye hii channel yako pendwa ya TZ Spy TV. Asante.